Ukiamua kumpa Yesu maisha anakuchomoa. Ukiamua kumpa Yesu maisha anavunja hiyo minyororo. Hiyo minyororo leo inavunjika ukikubali kumpa Yesu. Unajua mchungaji, nina watoto wanne, kila mtoto na baba yake. Haya maisha sikuyachagua, ninatamani na mimi. Sikiliza, hilo ni gereza. Ninaye Yesu anayewatoa watu magerezani, ninaye Yesu anayebadilisha maisha, ninaye Yesu mwenye upendo mwingi, ninaye Yesu mwenye funguo. Biblia inasema alishinda kifo na mauti, anaweza kukutoa. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 61, Isaya 61.
Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu, waganga waliovunjika moyo, amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Amenituma kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya Anasema Bwana akaona kila tendo, kila alichokiumba ya kwamba ni chema. Alipoumba mbingu akaona ni njema, alipoumba ardhi akaona ni njema, alipoumba wanyama akaona ni vyema, alipoumba wanadamu akaona ni vyema. Biblia inasema akapendezwa na haki yake.
Amen.
Sheria yake na kuiadhimisha. Bwana akapendezwa na kuitukuza sheria yake na kuiadhimisha. Akawa anapenda watu washike neno lake, watu wayashike yale anayowaambia, watu wayakamate yale anayonena nao. Lakini Biblia inasema liko tatizo moja, liko jambo moja, liko neno moja linalomfanya Mungu anaumia, liko jambo moja linalomfanya Mungu anasikitika. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefungwa katika magereza, hapana okoaye wala hapana asemaye rudisha.
Watu wamenaswa katika mashimo,
Watu wamefungwa, anasema hapana okoaye, hapana asemaye rudisha. Watu wametekwa kwenye magereza ya ulevi, watu wametekwa kwenye magereza ya uchawi, watu wamefukiwa kwenye mashimo ya ushirikina, watu wamefungwa kwenye minyororo ya laana, watu wamefungwa na kamba za umasikini, watu wamefungwa na minyororo ya dhambi, watu wamefungwa na madawa ya kulevya, watu wamefungwa na uasherati, watu wamefungwa na uzinzi. Biblia inasema mtumwa hakai nyumbani, lakini neno la Bwana linasema mwana akiwaweka huru nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Sikiliza jioni ya leo, nina ujumbe wa kukupa uhuru, nina ujumbe wa neema, nina ujumbe wa matumaini, nina ujumbe wa kuokoa, nina ujumbe wezao kuleta mabadiliko. Yesu anatamani akutoe kwenye hiyo minyororo. Yesu anatamani akutoe kwenye hizo pingu. Yesu anatamani akuokoe, akuchomoe kwenye hayo magereza ya ulevi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama shimo.
Unajua mchungaji, mimi nataka kuokoka, lakini tunashindwa kuacha pombe. Mchungaji, pale ulipokuwa nahubiri nilikuwa nasikia kakitu kabisa moyoni, nilikuwa nasikia kabisa moyoni.
Ndio.
Lakini unajua mchungaji, nina wake wawili, nashindwa niache yupi? Sikiliza, sikiliza jioni ya leo, Yesu ninayekuhubiria anazo funguo za minyororo ya dhambi, anazo funguo za minyororo ya laana, anazo funguo za kukutoa kwenye ulevi, anazo funguo za kukufungua, kukutoa kwenye minyororo ya uzinzi.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wamefungwa kwenye magereza ya kiroho. Tunatembea nao, tunakutana nao, Wamefunga vizuri vitenge vyao, wamevalia nguo nzuri, lakini ni makahaba wa kutupa, ni wachawi kiwango cha rami. Huo ni ufungwa, huo ni utumwa, lakini yupo Yesu anayeweza kubadilisha tabia zako za sirini ambazo watu hawazijui. Yesu anaweza kukusaidia, Yesu anaweza kukuchomoa, Yesu anaweza kukupa wokovu, Yesu anaweza kukupa neema, Yesu anaweza kuikata hiyo minyororo, Yesu anaweza kuvunja hiyo laana. Sikiliza ujumbe huu jioni ya leo, uko ujumbe mmoja tu wa kutoka gerezani. Haleluya!
Amen.